Ya mwenyewe sikaiona mechi ya kupendeza. Na si yani kama hawa wana nuksi, haya manuksi hafai hata kututangulia mchezo hata wa ligi kuu. Kwa sababu akitoa sare haya, yani bora tungetangulia ile saa 10 ili tuyafungulie milango nayo yapate kufuzu. Lakini haya akitangulia hata kwenye ligi akitoa sare au yakifungwa, hujua hata timu inayofuata ina sare au ipigwe. Hizi nuksi.
Kwa hiyo hizi sare ni mikosi ya Simba.
Haya mikosi, hii nuksi ya kia Mungu. Yaani kwanza ukishika hivyo yani naomba Mungu ufike niendako salama nisije nikapata ajali. Yaani hivyo hivyo ninavyokuambia mwandishi wa habari, mimi nishafuatilia sana. Simba anapokufuatilia kwenye mchezo kama inashinda utashinda. Ila kama unafuatana naye hivi, akitoa sare na wewe sare inakuhusu.
Bora anze wewe.
Au akidraw akifungwa huyu, ujue na mimi inanuhusu hiyo kufungwa. Kwanza hawa hawajielewi. Timu
Sasa hivi mpo kundi moja, unategemea maana yake Simba akipoteza na nyie mtashuka.
asi kushuka hatushuki. Kila mtu atacheza kadiri yake, lakini hawa nuksi. Huu uwanja ndio wa kwanza kutuharibia huu uwanja.
Lakini leo kilichoamua matokeo kimeweza kuonekana pale. Kwanza cha kwanza ni sabu ambayo imelalamikiwa na watu wengi sana, mashabiki, lakini pia kiwango ambacho alikuwa anacheza Aziz Ki leo, alitakiwa dakika kipindi cha kwanza atolewe, abadilishwe mtu mwingine.
Hapana. Kwa mimi kama mpenzi wa klabu ya Yanga Afrika au mshabiki wa Yanga Afrika, mimi sijaona sababu ya kwanza kumtuhumu kocha wala kumtuhumu mchezaji wala nini. Unaeni kocha tumwachie, hiyo ni kazi yake. Kwa hiyo mashabiki hata wakipiga kelele bado haisaidii. Hiyo ni kazi ya kocha. Kama kocha, ndio maana kocha wa Yanga Diamond kapewa timu, ndio maana mpaka sasa hivi timu iko vizuri. Sio kama upande wa wenzetu upande wa pili wanampa kocha timu afu kwa ameng'ang'ania. Simba na Yanga jaribuni timu, ukipata makocha wanaojiweza tuwakabidhi timu ili waanze kujenga vikosi upya. Lakini tukisema sijui angetakiwa atoe aingize nani, kama matokeo yamepangwa ya ushindi atabaki kuwa ya ushindi, kama imepangwa sare itabaki kuwa sare, kama imepangwa kufungwa utabaki kufungwa. Na ukija kuangalia poti la Yanga litakuwa ni gumu sana kwetu. Kwa hiyo hata kama tukishinda tukiishia njiani sawa. Hao kwanza mimi nawalaumu sana. Mechi ya juzi hapa ndani 100% Simba alikuwa na uwezo wa kuwafunga wale jamaa. Wale jamaa hata kama angecheza na Yanga tusingewaacha, yaani tusingewaacha kabisa. Lakini Simba anapewa timu yake zote, ukija kuangalia nyepesi, wanakosaje matokeo?
Lakini matokeo uliyoyapata ndiyo uliyoyapata wewe.
Wewe Al Ahly kwanza ukizungumzia Al Ahly ndio timu kubwa kabisa, klabu bingwa timu nani Afrika kwao. Na si Yanga ndio mabingwa. Kwa hiyo zimekutana timu za mabingwa, sawa? Lakini Al Ahly ni timu kubwa sana ukizungumzia timu kubwa. Kwa hiyo Yanga si tuna mechi ngumu sana. Si tunakutana na timu ngumu kweli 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 kuliko hata hao wenzetu. Hata ukiangalia wekundu wa Msimbazi Simba amesafiri, alikuwa na uwezo wa kushinda ile mechi, sio ya kutoa sare.
Kwa hiyo tuseme hata haya matokeo tunayoyapata ni mazuri zaidi.
Kwa si Yanga tunaweza tukajipongeza wenyewe kama safi. Tena sawa kabisa. Kwa sababu si mashabiki wa Yanga ni mashabiki tunajielewa na tunajitambua. Timu yetu ikitoa sare tunajipongeza, sawa.
Ikifungwa
Inatosha. Ikifungwa yote tunakubaliana nayo. Na tukishinda, hata tumeshinda goli moja, si Yanga tunaridhika na matokeo.
lakini dakika 85 iliweza kuamua mioyo ya mashabiki kushuka chini moja kwa moja baada ya kufungwa bao na Al Ahly. Wakashuka pale na kawa lawama nyingi zikawa zinaenda kwa kocha, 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 kocha. Kwa nini hufanyi sabu?
Ni wale ambao hawajielewi. Sasa kama timu imekosa nafasi ya kuongoza, imeongozwa, alafu si tunakuwa tunamtuhumu kocha, hiyo sio nzuri kwetu. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Yanga tujirekebishe. Timu hata kama imefungwa tusijaribu kumtupia kocha wetu matusi au kauli chafu, na si mashabiki wenyewe tujilinde, tusitukane wachezaji wetu. Matokeo yatakavyotoka, hebu wote tunatakiwa tuwe na moyo wa kijasiri kama yangu. Tunafanya hivi. Kwanza tumefurahi, tumetoa sare, lakini tumeonyesha kama tunaweza, japo kwa watoto sina uhakika, maana wenzetu kule wana firigisu nyingi, wana siasa nyingi, mbinu nyingi.
Hatutaweza.
Si kwetu unawasha kafataki kadogo, TFF anaipiga klabu faini ya milioni 5-5. Wewe ulizani mpaka jana Al Hilal anakuja kucheza humu ndani, kwao kuna nini? Wameshindwa kwa sababu nchi zao hazina ustaarabu. Umeona? Ndio maana wengi sasa hivi wanapenda wakina Mazembe si hao. Kwa nini wakimbie nchini kwao waje wacheze Tanzania?
Kule si vita.
Washaona Tanzania ni nchi yenye amani. Ndio maana hata Al Ahly, si umeona tumecheza nao mchezo wa kiungwana, hatujarusha chupa, tumeongozwa, hatujafanya nini zaidi. Wao wenyewe naona wote Mshaona kule juu alichokuwa anafanya mpaka mashabiki wanakimbia. Wamewasha mafataki, wanazungusha, wanatupa moto. Lakini mashabiki wanao wa Yanga wakashindwa uvumilivu, wamerusha juu.
Na wenyewe
Ile naomba tu Mwenyezi Mungu atusimamie timu isije ikapigwa faini. Maana nao washaonekana wamechukua wakarudishia. Bora wangezima.
bana, kuna issue ilikuwa inaendelea ya mabango hususan kila mchezo tunaocheza tunatandika bango, na alisikika msemaji Ally Kamwe akisema kwamba mechi hii tunapeleka bango Mbagala rangi tatu. Mechi hii moja kwa moja tumeipata bango, tupeleke
Bango tunapeleka. Hatuachi kupeleka bango, tunapeleka.
la sare.
Lazima tulipeleke, haijalishi hata kama ningefungwa bango tunapeleka, hatuwezi kuacha. Ally Kamwe na kushauri hii imetoka ni sare. We kama ulizungumzia timu ikitaka matokeo ndio tupeleke bango Mbagala. Tunalipeleka hivyo hivyo kilo ngumu.
Lakini tukitizama sare zinazopatikana upande wa pili, huwa mashabiki wanalalamika sana. Tumeona hata mechi ya leo wameweza kulalamika, kutoa dukuduku zao, namna ambavyo wanaona combination ya wachezaji haiko sawa. Nyie mnashangilia, mnafurahia sare hii, tafasiri yake ni nini? Mnaridhika
Sasa sisi mashabiki ambao tunajielewa ni wanachama wapenzi wa klabu ya Yanga Afrika, tuko sawa. Sababu wao kama sisi tumeenda tumefungwa goli 3 ugenini, lakini timu yetu imerudi, tumewasili airport alfajiri, tumepokea timu na kisha tunafurahi na tunaendelea kuchekelea mitaani. Leo hii tena tunatoa sare, lakini tunaondoka tuko hivi. Lakini wenzetu saa hizi washaenda kushusha neti. Mama tulale. Yaani sijafurahishwa leo kabisa hii mechi ya leo. Yaani kwanza unaweza ukanisogelea nikaanza kukupiga ngumi sijui nini. Ya nini? Tulizikeni na matokeo yanavyotokea. Ndio maana unaambiwa yani ukiingia mashabiki wengi ujue, ndio maana nakwambia haswa Simba. Simba wasee wanalalama sana. Simba wanalalama. Sio klabu bingwa hata kwenye ligi. Yaani hawaliziki kama si Yanga. Tukitoa sare tunajipongeza. Sawa wanangu, mmejitahidi.
Au kwa sababu bado ni chache chache, zikija nyingi taza kusema atoke huyo aondoke,
Hamna hata zija hata 100. Yaani zitakapokuja tutazipokea. Mimi nawashauri tu mashabiki wenzangu wa Yanga, wao moyo wanao ujasiri.
au sio?
Tufanye mbona wenzetu Ulaya hatuji mpaka leo kuna mshabiki wa Yanga au wa Simba ambaye haendi kuangalia mechi za usiku za kina Mani, Manchester, Chelsea, Liverpool, Arsenal waziangalie. Wenzetu unamkuta anatandikwa goli 8-9, alafu wao ndio wanaendelea kushangilia hawaelewi. Kwa nini tusichukue mioyo yao?
Au sio?
Hey, inatakiwa basi tujirekebishe. Kwa hiyo kwa jina naitwa Nadra Ramadhani, mimi ni mzao wa Tanga, wilaya ya Lushoto.
Nadra mwenyewe hapa ameweza ku mzao wa Tanga, mambo ya Tanga.
Kila la heri timu yangu ya Yanga Afrika. Pole sana pia ndugu yangu Joyce Lomalisa. Niliumia sana pacha yangu, kitendo ambacho kimekukuta na kashikashi za uwanjani. Ila huo ndio ukubwa mwanangu. Pamoja sana Joy Lomalisa.
Asante sana.